Guys, welcome and welcome again kwenye channel yangu. Jina langu naitwa Lydia, kama hunijui, na posti vitu mbalimbali vinavyohusu urembo wa ngozi, urembo wa mwili, afya ya mwili na usafi wa mwili kwa ujumla. Kama ni mgeni unakaribishwa sana, kama ni mwenyeji karibu tena, na kama bado hulikuwa hujasubscribe, make sure una subscribe. Chini ya video hii kuna neno jekundu limeandikwa subscribe, make sure una click hiyo neno hilo jekundu ili uwe mwanafamilia, uwe mwanachama kudumu kabisa katika channel yetu Urembo na Asili. Tuendelee kukua, tuendelee kujaa na kufamilia kubwa zaidi. Na pembeni ya neno subscribe kuna alama ya kengele, make sure una click pia alama hiyo ya kengele ili kuletea notification au taarifa kila wakati nitakapokuwa nimeupload video. So my dear, bila kupoteza muda tuende moja kwa moja tukaone tumekuja na nini kwa siku hii ya leo. Natumaini katika safari yetu ya kukuza nywele kuna vitu vingi ambavyo mtu unakutana navyo na hujui jinsi ya kuweza kupambana navyo. So leo tunakwenda kujifunza vitu ambavyo natamani, vitu ambavyo unakosea katika utunzaji wa nywele zako. So leo tunaangalia vitu ambavyo makosa unayoyafanya yanayosababisha nywele zako zisikue. Okay, tukianza na kosa namba moja au makosa gani unayofanya kwenye nywele zako? Kwa nini nywele zako hazikui? Kitu cha kwanza kabisa, unachana nywele zako zikiwa kavu. Ukichana nywele zako zikiwa kavu, my dear, unakata nywele zako kwa sababu nywele inahitaji unyevu ili iweze kukua vizuri, iweze kuwa na afya, isikatike, inahitaji kuwa na unyevu. Kwa hiyo the way unapokuwa unachana nywele zako zikiwa kavu, unakuwa unapunguza urefu wa nywele zako. Kwa hiyo kila muda utakuwa unaona nywele zako hazikui, ziko pale pale, ziko kwenye urefu ule ule, kwa sababu unachana nywele zako zikiwa kavu. So hilo ni kosa namba moja ambalo unakuwa unalifanya na kusababisha nywele zako kuto kukua vizuri, kuto kurefuka na kufikia malengo ya urefu wa nywele zako. Kosa la pili ambalo watu wengi wanafanya, kutumia moto ku dry nywele. The way unavyoenda saluni, unaosha, una blow dry nywele zako ili kuzifanya zinyooke. Actually mimi sioni sababu ya kufanya nywele zako zinyooke kwa sababu hiyo ni njia moja wapo ambayo inasababisha nywele kukatika kwa sana, kwa sababu nywele zikinyooka zinakuwa ziko very weak, zinakuwa ziko laini, na kule kunyooka kwake kunasababisha inakuwa rahisi sana kuweza kukatika, tofauti na ile ambayo ikiwa ni asili, ambayo iko katika coil au iko katika natural way ambayo haijanyooshwa. Kwa unapokuwa unatumia moto unasababisha nywele zako kukatika, nywele zako hazikui, nywele zako zinanyonyoka. Kwa hiyo moto ni kitu kikubwa sana ambacho kinachangia sana nywele zako kuto kukua. Kwa nini kifanyike? Kama unapenda wewe style zako nyingi nyingi zinapenda labda wewe umenyoosha nywele zako, kuna natural way ya kuweza kunyoosha nywele zako bila kutumia moto, bila kutumia blow dry. Hizo ni unaweza ukasuka mabutu ya uzi. Kama hujui basi nenda katika video yangu ya nyuma, kuna video ambayo tayari nimekwisha kuelekeza jinsi ya kunyoosha nywele kwa njia ya asili pasipo kutumia moto, kulinda urefu wa nywele yako. So nitaweka link hapa hapa au hapa, whatever, utapata kuiona ili uweze kujifunza na kujua njia gani rahisi ya kuweza kunyoosha nywele zako pasipo kutumia moto. Na kosa la tatu ambalo watu wengi wanafanya au wewe pia unafanya, unasuka staili za nywele ambazo zinabana sana, zinavuta sana nywele zako. Kuna staili ambazo jamani, ukienda saluni mtu anakuvuta mpaka ngozi yako inalia, inahitaji msaada. Kwa hiyo unapokuwa unasuka staili ambazo zimevuta sana nywele zako, inachangia sana sana kukata nywele zako, kwa sababu scalp au kwenye ngozi ya kichwa ndiko kwenye nywele zinakotea. Kwa hiyo hii ngozi ikiwa ipo katika maumivu, actually huwezi kuona ukuaji wowote wa nywele zako, kwa sababu ngozi yako itakuwa imekuwa gonjwa. I think mnanielewa, imekuwa gonjwa, imekuwa weak, kwa haiwezi kuproduce the new growth ya nywele zako. Kwa hiyo badilisha style, make sure unaposuka style usikaze nywele zako kama unavyoona hivi mimi nilivyosuka. Sijakaza sana nywele zangu, as you can see scalp yangu inapumua, ngozi yangu ya kichwa inapumua, yani sijaikaza ile ya kutisha. Kwa hiyo jamani, mtu asikudanganye kwamba eti kukazwa nywele ndio kunasababisha nywele kukua. Sio kweli, ni kinyume chake. Kukaza nywele kunasababisha kukatika kwa nywele. Kwa unapoenda saluni, mwambie msusi wako make sure haunikazi. Na tunajua kuna style ambazo zina msusi lazima akaze anyonge sana kama haya mabutu.
Jamani, kuna watu wananyonga, kuna watu wanakaza, yani mpaka ukitoka hapo huwezi kucheka, huwezi kuvuta hivi ngozi yako, yani inakuwa inauma hatari. Kwa hiyo hiyo sio nzuri jamani. Usiende saluni eti unatoka ukirudi nyumbani unakunywa panado ili uweze kulala vizuri, upunguze maumivu ya kichwa. Huo sio urembo, ni mateso, yani au ni zaidi ya mateso. Kwa hiyo kuna style nyingi ambazo zinaweza zikakusaidia kukuza nywele zako vizuri na kutunza urefu wa nywele yako. Okay, na makosa mengine sijui namba 4, I think yeah, namba 4. Kosa la 4 ambalo unafanya inasababisha nywele zako zisikue, unazishika sana nywele zako. Yaani jamani, hii kitu mimi ni mhanga. Kwa hiyo hii naongea kutokana na experience ambayo nimeipitia. Mimi nilikuwa nikisuka nywele zangu nakaa siku 2 tu nafumua, nasuka tena. Nakaa siku 2 nafumua, nasuka tena. Yaani ikifika mwezi unaona mbona kama nywele hazikui, mbona kama nywele ziko pale pale. Kumbe nazishika mara kwa mara, yani hata siwezi kuona kama nywele zinakuwa. Yaani siziachii muda nywele zangu zikapumua. Every time niko mikono yangu kwa kichwani. Hii na kama ukiwa unajisuka mwenyewe ndo kabisa, kwa sababu kila ukiona nywele tu zimeachia basi utafumua ili uweze kusuka. Lakini hiyo si nzuri. Nywele unatakiwa kuziacha zikue zenyewe. Sawa, eh? Hutakiwi kuzishika mara kwa mara, hutakiwi kuzihangaisha, yani usitaki, yani ziache. Suka style ambayo inasaidia nywele zako kukua kwa muda mrefu. Unaweza ukasuka minyoosho, unaweza ukasuka mabutu kama haya. At least kaa na nywele wiki 2. My dear, ukikaa hivyo wiki 2, jitahidi sana ukae na nywele zako wiki 2 bila kuzishika, bila kuzihangaisha. Ukija kuzifumua, niko hapa nimekaa, utaona kuna new growth. Yaani lazima uone kuna ukuaji ambao umeongezeka, yani tofauti na pale ambapo ulikuwa umeishia. Kwa hiyo kuziacha nywele zako zikapumua, kuziacha nywele zako zikarelax inasaidia sana kukuza nywele, inasaidia sana kwa sababu ile unapokuwa unaishika mara kwa mara, unachana, mara unabana, unafanya nini, kwa sababu kila unapokuwa unashika nywele zako lazima kunakuwa kuna nywele zile zinazokatika. So kila baada ya siku 2 kuna nywele zinakatika, kila baada ya siku 2 kuna nywele zinakatika, kuna nywele zitakazorefuka hapo. Kinyume chake kuna nywele zinazozidi kupungua urefu. Kwa kushika nywele mara kwa mara jamani, kuna kata nywele. Hatuzingatii bidhaa tunazotumia za nywele. Yaani kuna watu jamani, leo mwezi huu anaweza akatumia mafuta ya nazi, mwezi ujao akatumia mafuta ya mnyonyo, mwezi ujao akatumia mafuta yani steam, akatumia kampuni, mwezi ujao akatumia kampuni nyingine. Yani unakuwa unabadilisha kwa sababu kila kampuni kuna zile ingredients au viambato ambavyo vimewekwa kutengeneza bidhaa. Kwa unaweza ukatumia bidhaa moja mwezi huu, then next time unakuja unabadilisha, wakati nywele zako zilikuwa zishaanza kuzoea vile viambato ambavyo vilikuwa kwenye hiyo bidhaa ya awali. Kwa hiyo ukiwa unafanya fanya hivyo, nywele zako zinakuwa na zenyewe hazielewi, kwa hiyo haziwezi zikakuwa katika ule mlolongo unaotakiwa. Kwa hiyo make sure unakaa na product maybe miezi 3, yani hapo utaona kabisa hii product hii bidhaa zangu hizi zinasaidia sana kukuza nywele zangu, hii shampoo inasaidia sana kukuza nywele yangu, mafuta haya ni mazuri kukuza nywele yangu. Kwa hiyo then itakuwa unaendelea kutumia mafuta hayo mara kwa mara ili yaweze kukuletea matokeo mengi zaidi. Lakini ukiwa unatumia leo mafuta haya, baada ya mwezi mafuta mengine, my dear, huwezi kuona mafuta kama hayo yanakusaidia. Na kila wakati utakuwa tunauliza jamani, mafuta gani mazuri ya nywele yanayokuza nywele? Lakini mafuta mazuri, hakikisha kwamba unayatest wewe mwenyewe, kaa nayo kwa muda kiasi, then utajua tu kwamba mafuta ni mazuri au ni mabaya. Kwa hiyo ya kosa la sita ambalo watu wengi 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 wanalifanya, hawalali na satini bonnet. Satini bonnet ni kikofia jamani cha kulalia ambacho kinasaidia sana kutunza unyevu wa nywele zako pia, kwa sababu ukilala unaweza ukalala na kofia yoyote, lakini satini ni kofia ambayo inashauriwa zaidi kwamba unatakiwa ulale na kofia au kitambaa cha satini, kwa sababu ile satini sinakuwa inateleza ile. Kwa unapokuwa umelala kwenye mto wako ukijigeuza hivi ukijigeuza hivi, kuna ule mtelezo ambao upo kwenye ile satini, yani hauleti friction kwenye nywele zako. Nadhani hapo unanielewa. Kwa hiyo ukilala muda wote unakuwa unajigeuza geuza. Kwa hiyo ukilala maybe umetumia kitambaa ambacho sio cha satini, kuna ile friction ambayo inatokea ndani ya nywele zako. Kwa hiyo inasababisha kukatika kwa nywele na pia kupoteza unyevu wa nywele zako. Kwa hiyo hakikisha unalala na satini bonnet. Make sure unayo hata moja tu itakusaidia, hiyo itatunza nywele zako na itakusaidia sana Urefu wa nywele zako. Make sure jamani, msilale vichwa wazi. Msilale vichwa wazi, mnachafua mito, mnakata nywele zenu, nywele zinasambaa kitanda kizima. Tumia satini bonnet. Ni kutumia rubber bands. Rubber bands, nadhani wengi tunazijua rubber bands. Hivyo vibanio ambavyo ni vyembamba sana, ambavyo yani ukibana nywele zako wakati wa kutoa lazima uweze kuhangaika kuitoa hiyo rubber band kwenye nywele yako. Unapokuwa una force kuitoa ile, utatoka na nywele. Rubber band zinasababisha kukata nywele. Kuna vibanio ambavyo ni vizuri, ambavyo ni vinene, ambavyo hata ukibana nywele zako unavyotoa kinatoka tu chenyewe, hakitoki na nywele. Hivyo ndo vizuri na vinashauriwa zaidi kutumiwa, tofauti na hizi rubber band ambazo ni nyembamba sana, zinakata sana nywele. Kosa lingine ambalo wengi tunalifanya, hatuzingatii mlo kamili, hatuzingatii unywaji wa maji. Kunywa maji kunasaidia sana katika afya ya mwili, pia afya ya nywele, na kula mlo kamili, mlo mzuri unasaidia sana. Ukiwa na afya nzuri, nywele zako pia zitakuwa na afya, zitakuwa vizuri. Kwa hiyo tuhakikishe pia tunakunywa maji sana, tunafanya mazoezi, unakuwa na mwili wenye afya nzuri, nywele zako pia zitakuwa vizuri sana. Na kosa lingine au ambalo unafanya nasababisha nywele zako kudumaa, nywele zako kutokukua, haufanyi massage kwenye ngozi yako ya kichwa. Mzunguko wa damu ukiwa mdogo kwenye ngozi ya kichwa unasababisha nywele zako zisipate ile blood flow ambayo inasaidia sana kustimulate ukuaji wa nywele. Kwa hiyo kumassage ngozi ya kichwa kunasaidia sana kuongeza mzunguko wa damu kwenye ngozi yako na kuhamasisha ukuaji wa nywele. Kwa hiyo hakikisha kwamba unapokuwa unahudumia nywele zako, maybe unaosha, unapaka steaming, unapaka mafuta, make sure una massage kidogo ngozi yako ya kichwa ili kuongeza mzunguko wa damu kwenye ngozi yako. Hiyo ni muhimu sana jamani. So guys, napenda kuwashukuru kwa kuwa pamoja nami tangu mwanzo mpaka mwisho. Kwa sasa tutaishia hapa kwa video yangu ya leo. Najua kuna makosa mengi mengi, lakini kwa leo tutajifunza haya tu machache. Hakikisha unafanyia kazi, ukifanyia kazi utarudi na matokeo mazuri, nywele zako zitakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo nashukuru kwa kuangalia video hii mpaka mwisho. Na kama ukoje subscribe, make sure una subscribe, like, share na comment. Mpaka kwa wakati mwingine, adios.